And this is the reason, as me, I always say that people who are most jealous of your success are the people who are the closest to you. Your closest friends, your closest cousin, your closest brother. Sometimes your closest even parent, wewe unafikiria ati wewe ndio favorite wake. Ati favorite wa mami, favorite wa daddy. They are the most envious people to you. Yani usiwahi waeka karibu. Now you can imagine this is someone mwenye ako nje ya nchi, umefanya investment yako home, back at home, kwa sababu umechoka na huku, now you want to reset, to go back home. Then you can imagine this thing, this incident imekuwa captured kwa CCTV. Mtu anaenda tu hapo, sijui ni uncle yako or ni brother yako, and hadi saa ingine unapata hadi mzae. Wazae kwanza ni wabaya sana. Hmm? Anaanza tu kuuaua tu kuku zako tu, yani for no apparent reason. Like, what kind of wickedness is this? Huu ni mtu ambao umekuwa labda unamlipa salary, ni watu ambao place wanaishi wewe ndio unalipa, what they eat wewe ndio unajua, then this is what they decide to do to you. And guys, wenye ambao mko outside the country, take this from me. When you're outside the country, don't dare to do any business. Hii business ambayo unafikiria utaifanya, do it when you are there yourself. Business is a very bad idea unless the people who are there unawatrust 100% with your money, with your investment. Kwa sababu now see, umeekelea almost 500,000 to 1 million kutengeneza kitu kama hii. Umeweka makuku au makuku uliwanunua wakiwa chicklet wadogo. Saizi angalia wamegrow mpaka pale ambao at least hao bakisha tu mwezi mbili hivi wauzike ama waanze kutaga mayai. Then someone is coming to doing this to your business. How will you feel where you are? Will you ever recover? That time ushaambia paka mdosi, mimi next month sioni kama ni, next contract sioni kama nita renew. I just want to go home and relax. Saizi unajua kuwa biashara yako, kuku zako ziko pale, ukienda uuze tena uanze kulea wengine, ufanye biashara zako mbili tatu, you'll be good. Then this is happening to you. Guys, this is I always say. Chukua pesa yako fungia kwa mabonds, chukua pesa yako nunua shares, chukua pesa yako nunua shamba, achana nayo hapo. Chukua pesa yako nunua apartment, achana nayo hapo. Chukua yani pesa yako fanyie kitu kingine, but si ile kitu ambayo ati mtu anaweza kuja na kunyang'anya with one night. No, kama anataka kunyang'anya it has to be a legal process ndiye akuchukue. But hii ya saizi, hebu angalia this kind of jealous from people who are just your bloodline. Yani this is what's hurting. Yani this is your bloodline inakuonea this kind of wivu. Okay. Mimi naweza fika tu hapo, naweza kuuma masikio, mapua na mdomo. This should be a lesson. Anybody ambao uko Gulf, usitume pesa yako uende ukajinyonge bure hapo. Na sisi tumekwambia hapa, just ignore if you want to ignore. Send your money. How many people? I have a lady the other week, like no, like a month now almost ago, alinunua bike mbili. Kununua bike mbili, amebuyia brother yake bike, ati brother yake aendeshe moja, then cousin yao aendeshe moja. Haikukaa hata more than 2 months, ati bike moja imeibiwa. In a very unusual circumstances, bike moja imepotea tu hivyo. You ameenda ameuza. You are outside the country, what will you do? How can you say it's not true? Ikaenda hivyo kidogo kidogo, tena imekuja tio bike ingine, kila saa inashikwa tu, iko polisi wanataka 5,000, kila saa iko polisi wanataka 10,000. Hmm? Kisha wajua these people, they are very smart, they make even deal with police. Ataenda hapo police station ajifanye bike iko hapo police station, akupigie picha, kumbe ni deal tu anacheza na polisi hapo, anamwambia hapa ikituma 10,000 wewe chukua tano, mimi nipatie tano, kwa sababu bila hivyo yule haizi tuma do. So this kind of things that nafanyanga, I always tell people, don't do business when you're not there. Business ni poa sana, but it's poor if you are there to monitor your income, uko there to monitor your stock, uko hapo kumonitor, kubalance books, like nini ambayo inakuja, nini ambayo inatoka, profit ni pesa ngapi, or else wewe utakuwa umefungulia tu biashara. Ma brother wananona huko na masizi vibaya sana, wametingisha haga estate mzima huko, ukifikiria watu wakifikiria venye wako na do. Mimi before I came to Dubai, I had a business. People who know me by the name Eminem. I had a business pale Lakisama and I have a business in Dominion House. Yeah. I had shop za maphones pale, kwa nauza maspare, manini, electronics, vitu zote za stima za nini. Mimi nilitravel nikikuja Dubai, kukuja Dubai 3 months down the line, mimi ndo naitishwa rent, nitume rent kutoka huku iende home. Na show hao ndo na operate shop na uliacha ikiwa na full stock. Nini wanakula. This opened my eyes, like biashara ni wewe. Biashara si mtu mwingine third party mwenye ambaye ajui hii pesa ya investment inapatikana aje na imetoka wapi. Mwenye ambaye ajui kuwa hii biashara, hii pesa ambayo umeinvest hapo inafaa ikuwe na return na profit. So this should be a lesson to anyone mwenye ambaye anafikiria kufungua biashara. Share this video to anybody mwenye ambaye anafikiria kufungua biashara. Watch this first before trusting people wenye ambao they don't care about how hard you are suffering outside here. How hard is it to get this money outside here? What you eat, your mental well-being, how is it? Watu ambao hata kujuliangi hali, then watu ambao wanataka kuwafungulia biashara wakufanyie vitu kama hizi. Madam, hey, brother, Think bana, usifikirie siku hizi tulisemanga roho ni ya kupitisha damu. Fikiria na akili. Hii emotions, wewe nataka kutoa familia yangu out of poverty, out of nini, then these are the kinds of things they are doing to you. Watoe out of poverty ukiwa hapo, wanunulie kitu kashamba nini, weka kila kitu kwa jina yako. In case wakuletea nyeforidho, unaenda unauza na unafukuza wote. Simple. You have to align by the rules. Kama mimi ndo investor, mimi ndo nimekubali, lazima uni respect kama mtu ambaye amewajengea nyumba, kama mtu ambaye amewanunulia shamba mkajenga, lazima mnipatie heshima yangu. Si ati sasa ati nitawakalia pia ati everything ambayo nasema ni lazima ifanyike. Hapana, but kuna ile respect hiyo ambayo unapatianga mtu, mutual respect, kwa sababu wewe pia umewapatia respect, you love them so much, pia ukawafanyia 1 2 3 things, they should reciprocate this respect and love. Kuwa yenyewe yule amejituma kule paka akatutumia, pia sisi wacha tumpatie heshima yake ile ana deserve. Inaweza kuwa si first born, inaweza kuwa ni last born, ni third born, but ile heshima ambayo ametupatia na ile love ambayo ametuonyesha, let us give it back. Yeah? Wasianze kukuonesha pia tu madharau mbili tatu juu washapata sasa, they think that there's nothing you can do about it. Guys, this should be a lesson to all of you guys.